Ndugu yangu nimekuja ndio nina shida. Unajua nina shida? Nina shida kubwa sana. Yaani mpaka dakika hii nikaona bora tutafute tu watu wazima kama nyinyi, labda mtanishauri kitu, labda pengine mume wangu ana shida, sijui.
Ndio.
Maana mimi mpaka dakika hii nimechoka mume wangu mimi. Yaani kwenye mapenzi ni mzito, kibao kimoja chali, harudi tena, hana time kwanza.
We. Mama.
Hiyo yenyewe mpaka ufosi ndio hivyo. Mara moja kwa wiki. Sasa nije kusikilizia, labda utaweza kunisaidia.
Ah, ina maana yeye kidogo wewe uliziki.
Ndio hivyo.
Kila nitavyofanya wewe
Ndio hali halisi hiyo.
nani? Oh. Ah, maana tumekurupushana tu, sawa, mimi ndo mzee wako na umekuja kuniambia. Ah, hujaniambia kwa majina yako mwanangu, ningeyajua mimi ningemajua lote.
Mimi naitwa Mwajuma.
Mwajuma. Mama. Mama. Mwajuma. Mwajuma.
Mbona umeshtuka?
Hamna mama, kuna majina hayo ukiyasikia tunajua hii shida.
Shida iko wapi?
Shida sio yeye. Shida ni wewe Mwajuma.
Mimi?
Mara nyingi mnakuwa mlizikagi nyinyi. Hata akaisimamia kama basikeli. Ah, huwezi kulizika. Mwajuma ni Mwajuma tu mama. Mnakuwa kama mna mapepo ya ngono.
Yaani babu, mimi nimekuja na shida zangu na kuelezea kama mtu mzima, labda utanisaidia yule mume wangu, labda kuna shida, labda ana tatizo yupo kama wenzio. Wewe unaniambia masuala ya jina.
Sasa ukisema nimsaidieni, nimsaidieni, basi leo njoo kwangu leo.
Huyo babu wenyewe naye punguani tu kumalizia hapa.
Unanionaje?
Bora hata nikaangalia mambo yangu.
Babu wenyewe nimechangamka vika kisheti.